Watu 132 wamefariki dunia mara baada ya daraja linalotumiwa na waenda kwa miguu kuvunjika katika jimbo la magharibi la Gujarat katika taifa la India. Picha za video zinaonyesha mamia ya watu waliotumbukia katika mto Machu uliopo katika mji wa Morbi wakipiga kelele za kuomba msaada, huku wengine waking'ang'ania katika kingo za daraja lililokuwa likizama mtoni. Waziri wa nchi katika Wizara ya Kazi na Ajira katika jimbo la Gujarat, Brijesh Merja, amearifu kuwa zaidi ya watu 80 wameokolewa katika daraja hilo ambalo wakati likipasuka kulikuwa na kiasi cha watu 400. Tukio hilo limetokea siku chache tu mara baada ya daraja hilo kufunguliwa tena kufuatia ukarabati uliokuwa ukifanywa. Daraja hilo lililojengwa toka enzi za ukoloni katika karne ya 19 wakati wa utawala wa Uingereza lina urefu wa mita 230 na ni maarufu kama kivutio cha utalii katika eneo hilo. Mmoja ya watu alishuhudia ajali hiyo anasema kulikuwa na watoto wengi katika daraja hilo la waenda kwa miguu wakati lilipokatika. Pratik Vasava ni mmoja waliokuwa katika daraja hilo, anasema mara tu tukio hilo lilivyotokea alitumbukia ndani ya maji na kujiokoa kwa kuogelea mpaka katika ukingo wa mto huo. Anasema aliona pia watoto wengi wakitumbukia mtoni, lakini alishindwa kuokoa pamoja naye akihofia kuzama ama kusombwa na maji. Picha za video zinaonyesha mtafaruku na hamaki za watu wakijaribu kujiokoa mara baada ya kutumbukia mtoni na wengine kukwama katika kingo za daraja hilo refu kwenda juu wakati giza likiingia. Juhudi za uokoaji zimefanyika usiku kucha, bado chanzo cha kuvunjika ama kutokea kwa ajali hiyo hakijafahamika, lakini mamlaka za eneo hilo zinasema msongamano wa watu katika daraja hilo wakati huu wa msimu wa sikukuu ya Diwali zinaweza pia kuwa ni sababu.